Stars.
Taifa Stars jana chini ya Bakari Shime wameweza kucheza vizuri sana uwanjani, lakini kulikuwa na sintofahamu mbili za dunia. Yaani kulikuwa na sintofahamu mbili za dunia kwenye ule mchezo wa Stars dhidi ya Sudan. Nizungumzie walau kwa dakika chache.
Na hasa umzungumzie Saaduni.
Ndo sintofahamu ya kwanza ya dunia ni mchezaji kuchezeshwa kinyume na kanuni na taratibu za FIFA. Hayakupita hata masaa 24 yalikuwa hajafika. Yaani masaa 24 yalikuwa hajafika kwa sababu mchezo wa Yanga na Azam umemalizika saa ngapi? Saa 2 usiku, si ndivyo? Alafu saa 10 mchezo wa Stars dhidi ya Sudan ukawa umekwisha anza. Masaa 24 yameshatimia.
Hapana.
Masaa 24 hajatimia. Nafikiri baadaye tutakuwa na mjadala mkubwa, kulikuwa na haja gani ya Nasoro Saaduni pamoja na kuwa ana huo umuhimu, kulikuwa na haja gani ya yeye kutumikia ndani ya masaa 24 ama masaa 18 mechi mbili? Kama kungekuwa kuna huo lazima ilikuwa inafaa, lakini kama kungekuwa hakuna huo lazima ilikuwa haifai. Nafikiri tutakuwa na mjadala mkubwa. Lakini kitu kingine ni Aishi Manula. Aishi Manula toka mimi nimjue na magwiji mbalimbali wa soka nchini nimewasikia wakizungumza tangu wamjue Aishi Manula. Aishi Manula hajawahi kufungwa mikwaju ya penalty yote sita.
Mitano ama sita, yes, ni kweli.
Sita amefungwa siku ya jana.
Yeah.
Tunafahamu moja kati ya mechi ambazo zilikuwa zimeuma kweli kweli, Champions League dhidi ya ASEC Mimosas, Simba na concede penalty tatu. Aishi Manula anaenda na mbili, moja anairuhusu kama tunakumbuka tatu bila.
Yes.
Simba walifungwa na ASEC Mimosas kwenye michuano ya Afrika. Ubora wa Aishi Manula, lakini amefanya hivyo mara kufanya tena. Lakini kwa hii tutakuja kuzungumza majeraha ambayo aliyapata, anavyorejea, nini ambacho kinaonekana, pamoja na kuwa amefungwa ndani ya hizo penalti zote katika historia yake haijawahi kutokea. Nafikiri 1:15 mpaka 3 kamili za usiku tutakuwa na mjadala mpana.
Alomsababishia penalty Baka, alomsababishia red card Baka kapewa yeye.
Kapewa yeye. Nasoro Saaduni ndo alisababisha red card, lakini na yeye jana pia akafanya hivyo hivyo.
Sasa Saaduni alisababisha red card ya Baka. Na yeye jana akapewa
Ila ile kina kulianzisha taifa. Huyu alopewa kulianzisha taifa huyu apelekwe mahakamani.
Lakini Stars walishinda japokuwa walifungwa kwenye mikwaju ya penalty, lakini kwenye ule mchakato wa qualification za CHAN Tanzania tumeshinda,
Tupo.
kwa ajili ya waandaaji.
tumetolewa kwenye mikwaju ya penalty, lakini bado Tanzania tumefuzu moja kwa moja kwa sababu ni waandaaji.
Sasa tumeshindaje? Tumefungwa lakini tumefuzu kwa sababu ni
Waandaaji.
Ni waandaaji.
waandaaji. Lazima tuweke clear. Tumefungwa lakini tumefuzu kwa sababu ni waandaaji. Hatupaswi kujivunia hili. Ilitakiwa tushinde kwa sababu uwanja ni wa kwetu.
Ankobike, kuna mchanganuo fulani ambao unapaswa kuuelewa na msikilizaji Amka na Amka Tofauti anapaswa kuamka, ni kwamba yani kwenye zile dakika 90 Stars anafahamika ameshinda.
Amka Tofauti. Ameshindaje?
Lazima uweke hivi, Stars imeshinda lakini imefungwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti.
Ameshindaje? Ameshindaje Stars?
Kushinda ameshindaje?
Sijui umeelewa?
Ameshindaje?
Yani Stars ndani ya zile dakika 90 ameshinda.
Ameshindaje? Ndio nataka kujua ameshindaje.
Ameshinda ndani, kwa mfano ili uone kuna utofauti, kwa nini tusingeweza kupiga mikwaju ya penalti Sudan tukiwa kwao?
Wewe.
So walitufunga 1-0.
Yeah.
Si ndio manake?
Okay.
Manake hata kule kama kungekuwa na mikwaju ya penalty huenda tungeshinda.
Kabisa.
Hapa ndani ya dakika 90 Stars kashinda kama ambavyo wao walishinda. Kwa hiyo zinapokuja head to head wote tumegongana ndani ya dakika 90. Kule hakukuwa na muda wa nyongeza wa mikwaju ya penalty. Hapa kumekuwa na mikwaju ya penalty kwa sababu ni matokeo ya mwisho baada ya dakika 90.
Sawa, Momo, mengi zaidi.
Haya bwana.
Ni saa 1:15 mpaka saa 3 kamili za usiku. Lakini Tanzania, Samia Suluhu Hassan alipongeza Azam kwa ushindi dhidi ya Yanga. Mashabiki wa Simba wakafurahi sana na mashabiki wengi tutakuja kujadili baadaye. Singida Black Star wao walishindwa kutumia advantage ya Yanga kufungwa. Wao majira saa 2:30 baada ya mchezo wa Yanga kumalizika walikuwa na kibarua dhidi ya Coastal Union wakasare suluhu. Kwa hiyo Singida nafasi ya pili michezo 10 alama 23, Yanga nafasi ya kwanza michezo 9 alama 24, Simba nafasi ya tatu michezo 9 alama 22, Azam FC nafasi ya 4 michezo 10 alama 21. Kwa hiyo ni 21 Azam, 22 Simba, 23 Singida, 24 Yanga, ikiwa Azam na Singida wamezidi mchezo mmoja mmoja.